Bwana, na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona semaji huyu ni semaji na msemaji akiweza kuambatana na shabiki wa Simba. Labda nani kabisa,
Ndugu yangu huyu. Ndugu yangu kabisa huyu. Huyu kaka yangu wa zamani sana. Unajua mimi nimezaliwa Temeke huko. Kwa hiyo kaka yangu wa zamani, hawa ndio kaka zangu ambao walikengeuka.
Una lipi la kumweleza kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United siku ya Jumapili?
Kaka yangu, huyu ni jambo la kifamilia. Bwana ukaribisha Jumapili uwanjani. Utakuja? Utaweza kuja?
Kawaida.
Mbona unatetemeka?
Niko vizuri baba.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mechi ya leo unaizungumziaje?
Wapi?
Hajui wapi.
Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Ally Kamwe, msemaji wa Yanga African akiweza kuondoka.
Endelea sasa hivi ni baadhi ya waandishi wa habari wanaonunuliwa na makolo kufanya kazi ambayo sio kazi rasmi na ambayo wameajiriwa kwenye ofisi zao. Tunasema hivi, sisi tunakwenda nusu finali. Kama kuna rekodi ya robo, kuna rekodi ya 8, kuna rekodi ya 10 ishafanya huko, sisi haituhusu. Sisi jambo letu ni Jumapili, Young Africa anakwenda nusu finali. Hizo habari nyingine wanazijua wao, sisi hatuzijui hizo. Shughuli iliyobakia sasa hivi Ally Kamwe ni kuhakikisha wananchi wanajaa Jumapili uwanjani.
Pia hawajaona hamasa hii hapa, unawaambia nini hasa?
Kubwa, mashabiki wa Young Africans kote Tanzania nzima wanajua jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kujaza Benjamin Mkapa. Hii tunaifanya ni hamasa kwenye baadhi ya maeneo, lakini Yanga ina mashabiki wengi Tanzania hii. Na unaposema mashabiki wengi kujaza uwanja, hatuzungumzii mashabiki wa Dar es Salaam peke yake. Kama una mashabiki wa Yanga yuko Morogoro, yuko Pwani, Tanga, Mtwara, hii mikoa jirani, Jumapili hakikisha kosi Benjamin Mkapa. Viongozi tulikuwa tunasherehekea jukwaa, nafikiri mliona. Lakini wachezaji walichukuana wakaenda vyumbani. Bakari Nondo Mwamnyeto akawa anawaambia wenzake, hii furaha ni mashabiki, sio yetu sisi. Sisi kama wachezaji furaha yetu ni kumtoa huyu Rivers. Kwa hiyo sisi tujidhibiti furaha yetu, tu focus kwenye mchezo wa marudiano. Tukiweza kushinda mchezo, maana yake tumwagea zawadi kubwa sana hawa mashabiki wa Young Africa. Lakini wao pia kama wachezaji, huu ni mchezo wa wao kuandika majina yao kwa wino wa dhahabu kwenye historia ya Young Africans. Hatujawahi kucheza nusu finali sha. Kwa hiyo tukiipata, maana yake miaka inayokuja mbele ukitaka kuzungumza kumbukumbu utaanzia hapa kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, kina Kibwana, kina Aziz Ki. Kwa hiyo wachezaji focus yao iko juu na wanaamini kabisa Jumapili watakwenda kupambana kumaliza kazi ambayo wameianza pale Nigeria.
Kuna kitu ambacho uliweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la jezi. Kwa nini mmeweza kuona hasa katika kijani na njano mtu asiweze kuvaa jezi yoyote kama hizi jezi mpya za sasa hivi za Yanga za nyumbani?
Rangi ya kijani na njano rangi ya asili ya Young Africans. Nyeusi inakuja rangi yetu ya tatu, alafu kuna rangi ya dark blue ya kimataifa, lakini kiasili Young Africans ni njano na kijani. Kwa hiyo tukasema kwenye hii siku ya kihistoria tuende tukavae rangi zetu za kijani na njano. Tuendeni tukapendeze Benjamin Mkapa, tuweke alama. Hata mgeni akija akiangalia aseme wa Yanga walikuwa wanatafuta nusu finali. Tuwe kwenye uniform nzuri, na naamini mashabiki, vibe yetu ina mchango mkubwa wa kusaidia timu yetu kwenda hatua ya nusu finali.
Ali, kwa nini hamtaki kuwaombea heri ndugu zenu wakati lengo la Watanzania ni moja, kuhakikisha timu hizi mbili zinafika nusu fainali?
Sisi hatuna ndugu. Hatuna ndugu. Hatuna ndugu, hatuna jirani. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Basi.
Ali kwenye upande wa uongozi na kwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo ambao Watanzania wote wanatazama, pressure ni kubwa. Nyie kwenu binafsi mna hofu yoyote kuelekea mchezo huo kwa namna moja au nyingine?
Sisi hatuna hofu kwa maana ya kuogopa mchezo. Sisi tuna utayari wa kuucheza huu mchezo. Hofu hatuna, ila tuna utayari wa kuucheza mchezo. Shida ni kwamba watu mnachukulia goli mbili za ugenini kama kitu kidogo. Lakini mngetambua ukubwa wa goli mbili za ugenini, mngefahamu kwamba tumefanya kazi kubwa kule na tuna squad kubwa ya kushinda pia mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tumewambia wachezaji wetu hakuna haja ya kuingia hofu yoyote. Let's go na tucheze mpira wetu ambao Young Africa tunacheza siku zote. Na naamini baada ya mpira ule matokeo yatakuwa upande wetu inshallah.
La mwisho Ali,
Tunatamani sisi Yanga tunatamani kwenda nusu finali she. Yaani mechi hata ikiisha bila bila, sisi tuna nusu finali, ndio tamaa yetu kubwa, ndio ndoto yetu kubwa. Uongo ndugu yangu Frank? Ndio tamaa kubwa ya Young Africa, twende nusu finali. Na inshallah kwa dua zetu sisi tutafika nusu finali.
Kubwa kabisa la kutaka kuweza kuambia mashabiki wa Yanga Africa ni kuhusiana na mechi hiyo ya siku ya Jumapili ni lipi?
Waje tu uwanjani na waje kwa ajili ya kushangilia, waje wakiwa na mzuka wa kutosha. Hii ni mechi ambayo inaweza ikawa Ikawachukua muda mrefu wao kwenye rekodi zao za kuwa mashabiki wa mpira. Kwa mashabiki wa Young Africa, neno langu kwao ni dogo sana. Waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushangilia timu yao. Hamasa yao, nguvu yao, sauti zao zimekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa michezo ya kimataifa na tumeona result yake. Tuende tukamalize hii shughuli, tuingie nusu finali, alafu tuangalie sasa kama ni South Africa kwa Madiba au tunakwenda Misri kwa Mwarabu. Yote tutaangalia, lakini naamini kwanza tuweke nguvu, hamasa na sauti zetu siku ya Jumapili Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda nusu finali.